Amani ya Mungu iwe kwenu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel yetu, leo ni siku ya Jumapili, wazungu wanasema Sunday. Leo ni siku ya Jumapili na saa zangu leo zitakuwa ni fupi sana, chache. Leo ni siku ya Jumapili, kesho ni siku ya Jumatatu. Tazungumzia swala la maandamano ya kesho, ambao watakao nitazama kesho itakuwa ni leo Jumatatu. Nataka nitoe nasaha chache sana. Na saa zangu ni ndogo sana. Nchi zote mlizosikia zimevurugika, ikiwemo Libya ilikuwa ni nchi bora duniani. Libya ni nchi bora duniani. Ilianza na maandamano tu. Haikuanza na bunduki wala watu wakwenda polisi, ilianza na maandamano. Adui akapenyeza ubaya wake, Gaddafi kaondoka, leo Libya wako majutoni. Nataka niwaeleze leo maneno ya kweli. Mimi sibebi chama cha mtu wala dini ya mtu wala sibezi mtu. Lakini nachotaka niwaeleze, kabla hujafanya chuja pima. Madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanasema watu wetu wanauawa. Ni kweli, hakuna anayepinga. Sababu kifo sio jambo la faragha. Kusema huyu anadanganya, mbona kifo, mtu akifa ni jambo la hadharani, kila mmoja anaona. Rais akihutubia jeshi la polisi kule chuo cha polisi, alisema watu ni kweli wanauawa, lakini sio hapa tu duniani, haya mambo yapo. Na serikali imetoa majibu mazuri tu, imesema watafanya uchunguzi. Kufanya uchunguzi kwa jambo ambalo linatatanisha, alijulikani ni nani muuaji na yuko wapi, linachukua muda. Linachukua muda mkubwa sana. Jambo la pili, ni kweli watu wameuawa. Je, tukifanya maandamano hayo kama Watanzania au mkifanya Chadema maandamano hayo ya kuhakikisha mnatoa mashindikizo yenu, ndio patapatikana usalama? Polisi ambao ni dola imesema msitoke. Chadema na mwenyekiti wao anasema tutatoka. Mnategemea nini kitakachopatikana hapa? Ni umwagikaji wa damu na maafa. Je, mtakuwa mmeondoa tatizo au mmeongeza tatizo kwa kuondoa mgogoro? Mtakuwa mmeongeza tatizo. Kwa nini msitumie njia nyingine? Njia ziko nyingi nyingi sana. Na duniani kote amani haikuletwa kwa maandamano wala kwa kuingia msituni. Amani huletwa kwa njia ya vikao. Kwa nini msifanye njia ya vikao mkakaa mkazungumza? Mimi naamini milango ya rais iko wazi na washauri wake wako wazi. Kwa nini msifanye tu mazungumzo namna ya kuondoa haya matatizo kuliko kuchukua amaki ya kuandamana? Mimi nasema kama mhubiri wa dini ya Kiislamu, labda mtu asiyekuwa na akili atasema wewe naye anakuhusu. Yananihusu kwa sababu hii nchi ni yetu wote, sio mali ya Chadema wala ya CCM. Ni nchi yetu sisi sote wa Tanzania. Nchi ikiangamia, Chadema wataangamia, CCM wataangamia, viongozi wa nchi wataangamia, na sisi tutaangamia. Ndio maana nasema simbezi mtu wala simtukani mtu, lakini nasema kwamba tunayokwenda kuyafanya kesho yatatugharimu. Labda watu waache. Tena yatatugharimu sana. Tena yatatugharimu kweli kweli, na tutafika sehemu tutajuta. Na viongozi wa dini, kazi yetu ni kushauri na kujaribu kutoa maoni yetu. Sasa mtu akibeza basi abeze. Abeze. Kwa sababu naona viongozi wengi wa dini wametulia kimya kabisa. Hawataki kushauri au kutoa miongozo. Na kuna watu wanatumiwa na mataifa ya nje kwa kionea wivu Tanzania kwa kutumia migogoro kama hii kuchochea watu waingie barabarani. Lakini baada ya barabarani nini mbadala wake? Wale waliokufa ndio watarudi. Wamekufa, wamekufa. Tuwahurumie, wamekufa, wamekufa. Mimi nafikiri jambo la msingi hapa, watu wa Demokrasia na Maendeleo Chadema, mngepambana namna ya kufanya ili kukaa na dola na vyombo vya ulinzi usalama, tukawabaini hawa watu wanaofanya mambo haya. Na kumbaini sio kumtaja mtu kama inavyoelezwa kwenye mitandao, Mafwele, Mafwele. Mnamvunjia heshima na hadhi yake. Mafwele, kama yupo mtu anaitwa Mafwele, ni askari kama mnavyosema. Kwa nini mkiwa mnamtaja? Kama Kweli mna ushahidi yeye ni Mafwele, ni yeye, mngepeleka tu kwenye vyombo husika, jamani, ushahidi wetu ni huu, sasa mkamateni. Na wao wajiridhishe waone yale ukweli, wafikishe kwenye vyombo vya kisheria. Lakini aingia akilini mimi Mwaipopo niwe na hatia, ukae unapita huko wewe unanitaja tu kila msikiti ni Mwaipopo ndio mwizi wetu. Hapana, wewe unataka kunihatarishia usalama wangu mimi. Kwani ujui sehemu ya kupeleka malalamiko? Ipo, ni polisi, baadaye mahakamani. Kwa nini usiende huko ili haki ipatikane? Kwa nini unamtaja huyo mtu? Unamhatarishia usalama wake, unamvunjia heshima ya utu. Kwa nini unamtaja tu bila kumpa nafasi na ajieleze? Na unajua kama yupo yeye ni dola, hawezi kujieleza. Kwa hiyo tatizo kubwa liko hapo. Swala la mauaji, ndugu zangu wa Tanzania, nataka nikumbusheni. Marekani juzi hapa Trump amekoswa risasi mara mbili. Mara Trump na ni rais mstaafu na anagombea tena urais na analindwa na serikali yenyewe Marekani. Sasa yule alitaka kumuua Trump alikuwa ni askari? Sio askari, raia tu. Kaamua kufanya yale mambo. Sasa hebu angalieni, hivi lile lingetokea hapa Tanzania, kiongozi labda wa upinzani amekoswa risasi, watu wangesema serikali inataka kumuua. Watu wangesema ni vyombo vya ulinzi ndio vinataka kumuua. Sasa kama Marekani limeweza kufanyika hilo, nchi yenye ulinzi wa hali ya juu, yenye teknolojia ya hali ya juu, sisi Afrika wapi? Kwa mimi nalizungumza ili kama Muislamu, kama kiongozi, hata Mungu ndani ya Qur'ani yetu anawapenda watu wanaopatanisha watu. Mungu amesema yakiwepo makundi mawili yanagombana, yapatanishwe. Japo kwa makundi haya Mungu anakusudia ya waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini inaweza kutumika aya hii hata katika nchi. Watu kama wana tofauti huku na huku, basi wakae waingie mikataba ya kisheria, waelewane. Lakini mimi nafikiri kwamba maandamano haya yatatusababishia matatizo. Mfano, toka jana polisi wamekuwa wakizunguka sana mjini. Kuna watu wameshindwa hata kwenda mijini kufanya biashara, shopping. Yaani unaweza kwamba nchi kuna tension. Sasa kesho ndio kabisa Jumatatu, kuna watu watakwenda maofisini, kuna watu watakwenda kujitafutia riziki, na kula kwetu Afrika ni kutoka ndio upate kula. Hamuoni kwamba mnawatia watu kwenye matatizo? Kwa nini tu msikubali kwamba bana, hebu sasa tujaribu kufuata njia hii, alafu tuone mwisho wake. Je, kweli serikali itachunguza? Na itachunguza. Mimi naamini vyombo vyote vya nchi nzima vya ulinzi na usalama, askari wote, usalama taifa wote, hawawezi kuwa na chuki ya kumchukia mtu tu mmoja pa muue. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama ni mzazi una watoto 5, 6, 7, usizani wote watakuwa wapumbavu. Hata siku moja. Wako wachache watakuwa waelewa. Kwa hiyo mimi binafsi Mwaipopo nataka nitumie nafasi hii kuwaomba sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, kina Godbless Lema na wengine mlioko ndani ya Chadema, kaeni mzungumze. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, haipendi migogoro yetu, tunailazimisha tu. Kaeni tu mzungumze. Kama kufa watu wamesha kufa, yametokea. Wote tunasikitika, ni Watanzania wenzetu. Wote tunaumia, tunalalamika. Lakini nani aliyefanya haya? Kiukweli huwezi kusema tu fulani, huwezi kusema serikali au dola. Itakuwa bado hatutendi haki. Mimi kama mtu wa dini, unapompointi mtu uwe na ushahidi wa kutosha. Huwezi kulazimisha tu fulani ndio ameua, fulani ameua. Hapana, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, tusiende namna hiyo. Kama watu wanao, sipingi watu kwamba wakuuawa, watu wameuawa, watu wametekwa. Mfano, yule kijana Mnyakyusa mwenzangu alienda kutupwa Mpanda kwa Katavi. Ukisikiliza maneno yake sana, unaona mtoto amelishwa dogoma, amelishwa chuki, kalishwa maneno. Kwa sababu mtu anapozungumza, jaribu kidogo kumsikiliza. Wewe kama una psychology ya kumsoma mtu utamsoma. Huyu mtoto katengenezwa haya maneno, kalishwa. Anasema yeye alitekwa, akafungwa kitambaa usoni, akapelekwa Oyster Bay kwenye karakana ya polisi, akawekwa na kile kitambaa usoni. Baadaye asubuhi watu wakaja wakamchukua akiwa na kitambaa usoni, akapelekwa asipopajua, akafika akatupwa, akapigwa bastola, akasikia mtu anasema piga chuma, baadaye akapigwa risasi. Sasa hoja, swali langu, anasema alimuona ni Mafwele. Anasema kabisa nimemuona Mafwele.
Wewe ulimuona vipi na umefungwa kitambaa usoni? Angalieni jamani ya mambo. Ulimuona vipi wakati wewe umefungwa kitambaa usoni? Ulijuaje hapa ni karakana ya polisi wakati wewe umefungwa kitambaa usoni, umetekwa, umefungwa kitambaa, umelala karakana ya polisi kuna kitambaa? Umejuaje hii ni karakana ya polisi? Angalieni hivi vitu kama sio vitu vya kutisha. Sababu huyu mtoto anasema toka alivyokamatwa alipigwa pingu, kalala na pingu, kalala na kitambaa usoni. Akawa anasikia sauti za watu tu wanasema, hakuwaona. Baadaye anasema mimi nilimuona ni Mafwele. Kijana, ulimuona vipi? Mwisho utakuja kusema nilimuona ni Mwaipopo. Mwisho utakuja kusema nilimuona ni fulani. Kama ndio ushahidi wa namna hii. Sasa ushahidi wa namna hii lazima wakae watu wenye akili timamu wachuje. Wakae watu wa intelligence wapitie. Hawawezi wakaamini tu. Kwa sababu neno hilo unalisema wewe peke yako. Hatusemi kwamba ukutekwa, ulitekwa na risasi umepigwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi leo nimependa nilisema hili. Hii nchi ni yetu wote. Ina watu wagonjwa wanahitaji kwenda hospitali Jumatatu. Wewe ukijiona mzima, kuna watu wanaishi kwa dawa bila kufika hospitali hapati uhai. Sasa kesho mkikiwasha Dar es Salaam, ndio mji mkuu wa kibiashara Tanzania. Ndio mji mkuu wa kibiashara na huduma kubwa za kinchi. Huu ndio ukweli. Hospitali kubwa ya kitaifa iko hapa. Madaktari bingwa wako hapa. Sasa kesho tukiharibu nchi, hii nchi ni yetu. Hivi vyama vitapita, lakini Tanzania ipo. Vyama vyote vitapita, Tanzania ipo. Sisi tutapita, vijana wetu wapo. Hakuna lenye mwanzo lisiwe na mwisho. Vyama vya siasa tunaelewa mpo. Dawa ilikuwa ni kusubiri uchaguzi wa serikali za mitaa. Fanyeni kampeni za kistaarabu na CCM wafanye, kila mmoja ashawishi achaguliwe kisheria. Akichaguliwa atawaongoza Watanzania hao hawa. Tusubiri uchaguzi mkuu uwepo, watu wafanye kampeni. Atakayechaguliwa tutamheshimu. Atakayegombea sera zake zikifurahisha watu ataungwa tu mkono. Lakini kwa mifumo hii tunayoilazimisha, nchi ni yetu. Msiige mifumo ya Wakenya. Mimi nakuelezeni hata Wakenya wenyewe wanaitamani Tanzania. Wallahi na hapa Tanzania ni Ulaya ya Afrika, ni Geneva ya Afrika. Watu wengi wametolea macho, wanaumia sana ukiona amani tunaishi namna hii kwa amani. Hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna ukanda, ni watu tunaishi tuko pamoja wote, kitu ambacho nchi zote zilizotuzunguka zimeshindwa kuishi kama sisi. Hatuoni kuwa ni neema Mwenyezi Mungu ametupa? Hatuoni kwamba ni kheri? Kwa mimi ningeomba hili jambo itumike busara tu. Bwana eka hili Mbowe, itumike busara tu. Serikali ni dola na dola ina uwezo mkubwa, na nielezeni kwa maneno ya mwisho. Haya maneno niliyasema na nitayasema tena. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Rais wa Kenya Mr. Ruto alisema, nilikuwa namsikia wakati watu wamevamia bunge, akasema hawa vijana wadogo hatuna shida nao, lakini wale walioingia ndani ya bunge ya Kenya wale ni criminal, wale tutapambana nao. Na akasema Rais Ruto, mimi ni rais wa nchi, sikuchaguliwa kuja kuuza ice cream Ikulu. Mimi sio muuza ice cream. Mtajua kama amjui kuwa mimi ni rais wa Kenya. Sasa mimi ningewaomba sana sana, damu ya Watanzania itakayomwagika mtawajibika kesho kwa Mungu. Kwa Wakristo, nendeni na nyinyi mkajifariji, msome Biblia Mathayo 5 mstari wa 9. Mathayo 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, heri wapatanishi, kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye moyo safi, kwa maana au watamuona Mungu. Ameeleza mambo mengi pale Yesu, lakini achukua mstari mmoja au miwili. Mathayo 5 mstari wa 9, Yesu anasema heri wapatanishi, kwa maana au wataitwa wana wa Mungu.
Heri wenye njaa, kwa maana hao watamuona Mungu. Sasa kwa nini hamtaki kujifunza haya? Watu tunashinda makanisani, misikitini. Na kwa kweli kwa nchi kubwa kama Tanzania, kila mmoja na huruka yake. Jengeni misingi ya kusameheana na mengine tuzalau yapite. Tukisema twende mguu kwa mguu hatuwezi kufika ndugu zangu. Hata siku moja hatufiki. Hata dakika moja hatufiki. Tukienda mguu kwa mguu hatufiki. Mimi ningeomba sana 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 tujifunze kusamehe. Na katika maisha jifunze kusamehe sana watu waliokukosea na kusahau watu uliowasaidia. Katika maisha yako jifunze kusamehe watu waliokukosea na kusamehe watu uliowasaidia. Haya ndiyo maisha. Haya maisha ya utajiri nini na nini hamna lolote. Wallahi nakwambieni, utajiri huwa hamna lolote. Utajiri wa kwanza kwa mwanadamu, utajiri wa kwanza kwa mwanadamu ni ucha Mungu, kumjua Mungu. Ndio utajiri wa kwanza. Usijiite tajiri una pesa. Utajiri wa kwanza kwa mwanadamu ni kumcha Mungu, kumjua Mungu. Utajiri wa pili kwa mwanadamu ni afya. Utajiri wa tatu kwa mwanadamu ni kuishi na watu vizuri. Utajiri wa nne kwa mwanadamu sasa ndio pesa. Pesa si kitu, si lolote. Kama uishi na watu vizuri, kama si mcha Mungu, kama una afya, si lolote, si chochote, ni matatizo. Lakini utajiri wa kwanza ni kumcha Mungu. Utajiri wa pili ni afya. Sasa haya yote yanatokea kwa sababu watu hatuna hofu ya Mungu, mkasababishe watu damu zao zimwagike, na dola haiwezi kukubali, haiwezi. Alafu fikirieni ndugu zangu wapinzani, maandamano mlishapewa. Sasa mngetulia kwanza ili joto likapita. Na kinachotisha sana watu ni yale maneno mliotoa nyinyi wenyewe upinzani. Lugha mlitoa ni mbaya kwa kweli, ni ngumu kwa sisi watu tunaojua dini, ni lugha ngumu mlitumia. Lazima tuseme ukweli, japo kwa mna mashehe, mna wachungaji wanakudanganyeni, mna maaskofu wanaodanganya, lakini wanakudanganyeni wakijua kwamba Mungu anataka muishije na dola na serikali. Wanajua mashehe wenu na wachungaji wenu wanakudanganyeni. Maneno mliotamka kuhusu mtawala, hakuna mtawala anaweza kukubali. Mlisema Samia Suluhu go out, must go. Samia Suluhu go out, yani aondoke sasa kwa maandamano. Sasa mtawala gani atakubali kupenda nafasi na kuandamana? Mbona mwanzo kabla mjatamka haya mliandamana tu, aliwapa kibali mkaandamana. Baada ya kutamka haya, serikali ikaona la kumbe hao wanataka watumie mwanya wa maandamano kuiondoa serikali, japo kuwa hamwezi kuiondoa, lakini haiwezi kutoa nafasi ya kufanya vurugu. Mimi naomba mnielewe sana kwa haya machache. Sina chuki na Chadema, wala sina chuki na chama chochote, wala sina maslahi na chama chochote, lakini serikali kuiheshimu ni jambo la lazima duniani kote, na kujishusha na kuisikiliza. Sasa nimalize na kusema tumeandaa maombi ambayo ni dua, itafanyika tarehe 29 mwezi wa 9 siku ya Jumapili kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Dua hii itafanyika kidunia, ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa Uarabuni, unatuma jina na matatizo yako, tutakuombea hapa. Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Chochote ulichonacho utatuma. Utume kwa Western Money Union, utume kwa M-Pesa World Remit, chochote chochote, ili Mungu akufanyie jambo lako kwa haraka. Kama una, tuma matatizo yako, tutakuombea tu. Kama una, tuma matatizo yako, tutakuombea. Na kama unaona ni bora nitume sadaka ili Mungu apokee matatizo yangu, tuma tu, tutakuombea. Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wenye shida na wenye njaa. Mungu yuko pamoja na wanyonge, hatakuacha. Kama una matatizo ya ukimwi, kisukari, kansa, pressure na kadhalika. Na kama wewe una matatizo ya mikosi, mambo hayaendi vizuri, wewe hupati kazi, hupati mke, hupati mume, anyway, eleza tu. Tutumie message, utatueleza, sitakusaidia kwa maombi ya dua inshallah. Wala usio na wasiwasi. Watu wa dini zote na makabila yote. Naomba hilo lieleweke. Jana nimalizie, nimezungumza nukta ya mashehe, watu wasomi wa dini, sio mashehe tu, wasomi wa dini kwenda vijijini kufanya kazi ya Mungu. Nikasema kwamba watu wengi sana tunafanya maulidi tukisema tunampenda Mtume. Ni kweli Waislamu wanampenda Mtume, huwezi kuwa Muislamu bila kumpenda Mtume.
Lakini inaweza kuwa tunampenda bila kumfuata. Nikasema watu wengi mkitaka kujua tupo ki after money. Hata hizi maulidi zinaandaliwa ni watu kutaka maslahi. Baada ya maulidi kuna rubaki na baki watu wanapiga karata. Nikasema tena watu wengi wamekuwa wakifungua maofisi ya hija ni kutafuta mkao wa kula, lakini watu kufuata jambo lenye dini kwa 100% hatukubali. Kajibu mmoja kaniambia hivi, sikilizeni, ndio kitaka kujua kwamba Waislamu tuna shida sana ya uelewa na hii kitu itatupa shida sana. Wallahi nakwambieni itatupa shida sana. Tusome dini, tuielewe dini na tuitafsiri dini kama inavyotakiwa kutafsiriwa. Tusisome dini kwa kujifurahisha. Kwa nini nafanya hivyo? Amenijibu, nimemhifadhi kwa jina. Mimi nikahisi kwamba mtu ni muhuni. Anasema kwamba shekhe, sasa kama hutaki hata mashindano ya Qur'an, wewe sasa ndio umefeli. Ha? Naweza nikakataa mimi Qur'ani sisome, naweza nikawa Muislamu. Muislamu naweza nikakataa Qur'ani sisome. Sasa haya ndiyo mambo ambayo Waislamu wengi yanayotuharibia hata dini. Huwa hatukubali kuelezana ukweli. Kwani shehe unafikiri wewe ukikubali ukweli utapoteza nini? Kama umekosea umekosea tu. Kama umefeli umefeli tu. Kubali ushauri wa watu. Mashindano ya Qur'ani yana pesa, ndio maana watu wanaiandaa. Maulidi ina pesa, ndio maana watu wanaandaa. Maulidi ya mwaka jana kama sikosei, Dodoma hapo ilileta paka mgogoro. Kwani hatujui watu wa tablighi na viongozi waliandaa maulidi, ikaonekana imepigwa zaidi ya milioni 10, watu wameingiza kwenye akaunti yao. Lakini kwa busara watu wakakaa kimya, kwa kuonesha kwamba watu usifikiri wanaandaa maulidi kwa sababu ya hofu ya Mungu. Wanajua kwamba tukiwachangisha changisha watu pesa ya maulidi, maulidi ya milioni 20, mtu alikuwa maulidi milioni 200, 180 yote mfukoni, 20 inaandaa maulidi. Ukija unaambiwa sisi tumeandaa bwana, hii ndio maulidi uliwachangia wewe, huna hela kuocha. Lakini hata kwenye maulidi ingekuwa ni dini topic kwamba watu wakiandaa maulidi hakuna wanachopata ila ni thawabu. Wallahi watu wasingesimama kuiandaa. Kama mtu kusali asali. Mtu umeambiwa kwamba ukisali ndio Uislamu wako unakamilika na sala ndio ufunguo wa mambo yote, lakini watu hawasali. Na mtu huyo asiyesali kwenye maulidi anakuwa anasema nampenda mtume na namsifu mtume. Sasa wewe unajenga nini? Huyo huyo shehe anaendea maulidi, wallahi hasali, watoto hawasali, mke wake jahili hasali, lakini kwenye maulidi ni mkali, anaiandaa mpaka kanzu nataka kumvuka. Sasa nataka kuniambia huyu anafanya kweli kazi ya Mungu? Huyu anafanya kazi ya maslahi yake. Hata baadhi ya wahubiri wa dini mimi wanasema tu wazi, waliingia kwenye mifumo ya mahubiri kwa kutaka sadaka. Walivyoona sadaka zimekwama, watu wameacha, watu wamekuwa wanafanya mikutano ya kuuza madawa. Yaani huu ndio ukweli unatabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi sana na mazuri. Nikushukuru. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.